Nikaandikiwa rest in peace mtandaoni. Kiukweli Mungu wangu anaishi. Tulisali sana, tulimuita Mungu, Mungu akatusikia, wakatuma wanajeshi wakaja kutusaidia. Yaani tunashukuru sana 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 sana.
Kuna wengine walikuandikia rest in peace, lakini uko hai. Hebu waambie sasa kwamba Yasinta anazungumza kutokea Amana na hali yake ikoje?
Naendelea vizuri kabisa, namshukuru Mungu. Sitakufa bali nitaishi kuyasimulia matendo makuu ya Bwana. Namshukuru sana Mungu kwa kweli. Yaani kiukweli mpaka wanatufikia. Michael alikuwa ana simu ndo akatusaidia kuwapigia ndugu zake, wakawapigia wanajeshi, then ndo wakaja kutusaidia wale wanajeshi. Na mimi nilikuwa nimefukiwa kabisa na kifusi, mpaka sasa hivi mguu haufanyi kazi. Lakini Mungu ni mwema, nimetoka salama kwa kweli. Serikali inafanya kazi kwa kweli. Kwa jinsi nilivyookolewa leo, wanafanya kazi sana. Sisi saa 3 kamili asubuhi, tumetoka Jumapili saa 3 asubuhi.
Masaa 12.
Masaa 12 na nimetoka nikiwa hai kwa kweli, namshukuru Mungu.